Min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mimi Swalehe Ameri nimezaliwa Zanzibar. Nazungumza ya kwamba ili tuendelee na maadili yaliyokuwa yako mazuri, tuingie katika kitabu cha Mwenyezi Mungu alichosema, maneno aliyosema Mwenyezi Mungu, lazima moja kwa moja tuingie bila kuchoka, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake kitukufu, anasema lan tardha alyahudi wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawataridhika Mayahudi na Manaswara mpaka wafuate mila yao. Aya hii inatufunza kwamba Mayahudi na Manaswara ni chanzo walichofanya vitimbi toka wakati wa mitume iliyopita mpaka leo hivi leo. Kutokuridhika na kitendo hicho ni kipi? Kitendo cha Mayahudi ina maana ni sehemu kubwa sana. Kwanza kimechukua katika suala zima la akhlaqi. Tunaposema suala la akhlaq, ina maana ni tabia, na hizi alisema Mtume sallam, alisema kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an riyati, nyote ni wachunga na kila mchunga ataulizwa na alichokichunga. Hii yamaanisha nini? Inamaanisha kwamba matatizo, chanzo na mmomonyoko wa maadili inatokana kutokuwa mtu na muda wa raia ya uchungaji wa mtoto toka akiwa mdogo, miaka 3. Huyu mtoto anataka achungwe. Kuchungwa kwa mtoto, raia uchungaji, ina maana kunaanza aqwali wal afali, kunaanzia tokea matendo na maneno. Unaliangalia neno alilolizungumza mtoto. Kwa mfano sasa hivi limeenea, unaweza kusema mimi neno dogo tu, wewe muongo we. Kumbe ile neno muongo si tulielewa kwa wazazi wetu ni tusi kubwa. Huwezi kumwambia mtu mzima neno muongo. Kwa hiyo hili ni katika neno, na katika matendo ni sehemu ya ibada. Matendo ina maana tokea mtoto je ni mdogo, unamuasa vipi katika ibada? Hebu tuchukue mzee wetu mzee Luqman alivyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, wasaina al-insana biwaladayhi ihsana, tumemuhusia mwanadamu kuwatendea wema wazazi wake. Hamalatu wahanan ala wahan, ambao wamemchukulia unyonge juu ya unyonge mpaka kafikia miezi 9 akazaliwa. Kwa maana hiyo basi, huyu mtu aliyekuwa kazaliwa na mzazi wake kwa unyonge na unyonge, anatakikana amtii mzazi wake. Lakini vile vile haki ya mzee naye, baada ya kushakumzaa huyu mtoto, anatakikana ampe wajibu wake. Kwa hiyo kuna huquq liwaladu wal huquqi waladu, kuna haki ya mzazi walid, haki ya mzazi kwa mtoto na haki ya mtoto kwa mzazi. Haki ya mzazi kwa mtoto, anachotakikana kumpa mzazi mwanawe ni ule kumwadabisha yale yatakayomfaa ndani ya maisha yake ya dunia na ya akhera. Hapa tunaona mmomonyoko unapokotea mwingi wa maadili, kwa sababu wazazi walio wengi hana muda wa kumuasa mwanawe, kumfahamisha hili zuri, hili baya, hili litakufaa duniani, hili litakufaa akhera, hili litakufaa ndani ya maisha yake. Basi kutokana na hapo maadili yanamong'onyoka. Kwa hiyo tunahusiana, tunaambiana wazazi tuwe na muda wa kuasa. Hebu tuangalie mzee Luqmani, tumwangalie mzee Luqmani aliyokuwa anamuasa mwanawe, akawa anamuasa kwa maneno, anasema ya bunayya Anamuasa mwanangu, mwanangu, akamwambia, mwanangu we, la tashriku billah inna shirka la dhulmun adhim. Mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, hakika kumshirika Mwenyezi Mungu ni shirki kubwa. Ya bunayya, mwanangu, aqimi salata, simamisha swala, simamisha swala mwanangu. Ya bunayya amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, amrisha mambo mema na kukataza mambo machafu. Ya bunayya, mwanangu we, anamwambia, anamuasa mwanaye, anamshika kichwa, anamwambia Mwenyezi Mungu, waqsud fi mashika, kusudia katika kwenda kwako, na usiseme neno kubwa kumwambia mzazi wako hata ile uf. Kwa hivyo hili ni tusi, usimwambie mwanana. Kumbuka mwanangu. Kwa hivyo huyu mzee Lukumani anamuhusia mwanawe ili ajawe mwanawe bora, lakini ubora huu hatapata kuwa nao kama wewe mzazi hujamwasa mwanao, hujamfahamisha hili baya hili zuri, hujamfahamisha ashikamane na ibada, hujamfahamisha awe mpole, awe mpole katika kwenda kwako, katika kuzungumza maneno mema yasiyomuuzi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunahusiana mshikamano mwema wa kushikamana na kutokuwa na mmomonyoko wa maadili. Ni kuwa wazazi hawana muda wa kuwaasa wana wao na kuwafanyia mambo ya ambao kuwa yataweza kuwajengea maisha bora ya baadaye, na kuwa yeye ndani ya maisha yake atampa mwongozo bora ya kuweza kuishi salama na amani. Huyu mzee Lukumani mwenyewe, hebu tusikilize yeye aliyoyafanya mwenyewe mzee Lukumani baada ya kuwa alipokuwa anafanya kazi kwa tajiri. Mzee Lukumani siku moja alikuwa anafanya kazi mwenyewe, huyu mwanawe sasa mzee Lukumani alikuwa anafanya kazi kwa bosi wake. Bosi wake siku moja akamwambia, alimwambia nini bosi wake? Alimwambia, Lukumani, leo nataka ukanitafutie nyama mbaya katika huyu mbuzi, leo nakupa uchinje, lakini kanitafutie ndani ya huyu mbuzi kanitafutie nyama ambayo ni mbaya, ni mbaya sana, uniletee uje nionyeshe. Huyu mzee Lukumani akenda akachukua ulimi akamletea bosi wake, akamwambia nyama mbaya katika mwili wake wote ni hii hapa ulimi. Wakakaa, baada ya muda akaja akachinjwa mbuzi mwingine, akamwambia leo nataka ukanitafutie nyama mbaya katika mwili wake wote. Baada ya muda akamletea ulimi ule vile vile, akamwambia nyama mbaya kuliko zote ni huu ulimi. Bosi wake mzee Lukumani akashangaa sana, akamwambia wewe leo umenishangaza, nimekwambia siku ya kwanza kanitafutie nyama mbaya, nyama mzuri sana umeletea ulimi. Leo nimekwambia kanitafutie nyama nzuri sana ya nyama mbaya. Siku ya kwanza nimekwambia kanitafutie nyama mbaya ukaniletea ulimi. Leo kanitafutie nyama nzuri ukaniletea leo ulimi. Nini maana yake? Akamwambia nimekufanya hivi kwa sababu ndani ya maisha ya mwanadamu ulimi umebeba mwili nzima, umebeba malengo mzima, umebeba maisha yake yote, umebeba ndani ya khalaki ya mazungumzo ya watu ulimi. Kwa hivyo ulimi utakapoutumia vizuri ndio utakuokoa sehemu ambayo watu wanaokoka kwa kutumia gharama kubwa, kwa pesa nyingi. Wewe kwa kutumia ulimi wako vizuri, kwa kutumia uaminifu, kwa kutumia uadilifu, kwa kutumia nidhamu na adabu ya ulimi, basi wewe utakuokoa sehemu ambayo watu hawapiti au wanapata majanga, wewe utaokolewa kwa kutumia ulimi. Lakini ulimi huo huo, sehemu ambayo huo huo ulimi, sehemu ambayo watu wanapata ni pazuri, lakini wewe utaweza kuuponza kichwa mwili wako wote kwa sababu ya majibu mabaya ya kutumia ulimi. Hujui kumjibu mtu vizuri, hujui kutengeneza vizuri, unakuwa ulimi huo huo ndani umejenga kiburi, ndani umejenga uongo, ndani umejenga fitina, ndani umejengeka kufitinisha watu, ndani umejengeka katika kudharau watu. Hujui mkubwa, hujui mdogo, wewe unadharau. Ndani ya ulimi huo huo yanakutoka matusi mbalimbali.
Basi itakuwa ndio chanzo cha kuwa wewe umeuponza ulimi mwenyewe na umeharibu wenyewe kupitia ulimi. Kwa hivyo tunasema kwamba ulimi wa mwanadamu maisha yake yote ndio chanzo kikubwa cha kuweza kumhatarisha amani na kumhatarisha usalama ndani ya maisha yake. Tunawasiana tutumie ulimi vizuri, na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikamata ulimi akauambia, ulimi, ulimi utawatumbukiza watu sana motoni. Ulimi, tujaribu kutumia vizuri ulimi. Ulimi wazazi wetu, tusiwe tunawajibu matusi, tusiwe tunawajibu uongo, tusiwe tunawajibu vibaya, tutatumbukiza ulimi. Na ulimi huo huo Mtume anasema utatuasa tutakapokuwa umehifadhi Qur'ani, utakapokuwa umetumia nidhamu, utakapokuwa unajibu kwa hekima, kwa busara, utakapokuwa unafanya adabu kuwafanyia jamii ya watu ulimi. Lakini ulimi huo huo utakuweza wewe kukunusuru na majanga pale ambapo unatumia heshima, adabu na ustaarabu kwa kuyaendea majambo yako yote kwa kutumia ihsan, nidhamu ya ulimi. Kwa hivyo tunazungumzia, tunasema kwamba tushikamane kuzungumza ukweli na uaminifu. Lakini mmomonyoko wa maadili, kwa sababu tumefikia pahala pabaya, tumefikia sehemu hii, ni lazimu tujue wewe mwanadamu kama mwanadamu tumeumbwa kwa lengo gani kuja duniani? Mwenyezi Mungu anasema ma khalaqtul jinni wal insi illa liya'budun. Tumeumbwa, Mwenyezi Mungu anasema sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa kuja duniani kuniabudu. Wal ibada, na ibada huwa kullu ma yardhahu Allah, ni kila linalomridhisha Mwenyezi Mungu, min al aqwali wal af'ali wal huwa al ibada, katika matendo na maneno, hiyo ni ibada. Tutahadhari sana, tutahadhari sana katika huenda ukazungumza neno moja tu dogo, lakini ikawa ndio sababu ya kukutumbukia motoni. Kwa sababu gani? Linamuudhi Mwenyezi Mungu. Tutumie muda wetu mwingi sana kuyafanya yanayomridhisha Allah na tusiyafanya yanayomkasirisha Allah. Mwenyezi Mungu, Mtume wetu anasema sallam, anasemaje Mtume sallam? Anasema kalimatani hafifatani fi lisani habibatani ala lisani, maneno matatu katika ulimi yanapendwa sana na Mwenyezi Mungu. Mtume anasema maneno matatu yanapendwa sana, kalimatani hafifatani fi lisani habibatani fi lisani, maneno hayo thaqilatani fil mizani, lakini ni mazito mno katika mizani. Hebu tuyatumie maneno haya katika kuishi kwetu, tupate fadhila za Allah, tuingie katika taa ya Allah, tupate rehema za Mwenyezi Mungu. Ni maneno gani hayo? Mtume sallallahu anasema kalimatani hafifatani fil lisani, maneno kalimatani, maneno mawili, hafifatani ni maneno hafifatani ni mapesi mno katika ulimi, thaqilatani, na lakini mazito mno fil thaqilatani fil mizani, lakini mazito mno katika mizani. Ni maneno gani hayo? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ametakasika Mwenyezi Mungu na sifa zake, ametakasika Mwenyezi Mungu mwenye kutaadham, ambaye ameenea popote utakapokuwepo, basi Mwenyezi Mungu naye yupo, anakusikia unalozungumza. Kwa hivyo utahadhari unapozungumza. Mwenyezi Mungu anasema kwamba katika maneno hayo, subhanallah, ametakasika Mwenyezi Mungu, subhanallah, ametakasika Mwenyezi Mungu, subhanallah alazim, subhanallah. Kwa hiyo tunaposema haya maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo yameenea, tuyajue kwamba yeye mwenyewe ukilisema kwa ubaya anakusikia, na unaliposema wema, basi wewe ujue unajitengenezea wewe dunia yako na akhira yako.